Nikusogezee matumizi kiduchu kuhusu mgagani. Najua wajua matumizi kemkem kuhusu mgagani. Kupitia hapa Chakula cha Ubongo mara kadhaa nimekuwa nikikujuza kuhusu matumizi ya mgagani. Basi leo pia kiduchu na kusogezea kuhusu mgagani. Mgagani ni mmea ambao unatambulika sana kwa watu wengi. Ni mmea ambao unafahamika kama kiungo muhimu katika shughuli zao. Ila leo nakupa somo kiduchu kuhusu mgagani. Mizizi ya mgagani ukichimba na kuiponda kisha ukachanganya kwenye maji ya kuoga na ukatumia kuoga mara moja tu, hii itakusaidia wewe ambaye umefungwa kwenye kila kitu. Labda umefungwa katika mambo yako, katika mishemishe zako, biashara, kazi, elimu. Basi ukipata mizizi ya mgagani ukachimba, ukaiponda, ukachanganya vyema kwenye maji ya kuoga na ukaoga mara moja tu, itakusaidia, mambo yatakuwa shwari kabisa. Ila sharti lake, hiyo mizizi ya mgagani lazima uichimbe mizizi yote, usibaki hata mzizi mmoja ardhini. Naam, sharti ni kwamba hiyo mizizi ya mgagani lazima uichimbe mizizi yote na usibaki hata mzizi mmoja ardhini. Yaani ikitokea umechimba mizizi na baadhi ikabakia ardhini, yaani ikawa imekatika, basi acha, tafuta mgagani mwingine uchimbe, yaani usiache mzizi hata mmoja. Na ukishaandaa, oga mara moja tu, iwe maji ya baridi au ya moto. Na tiba hii mujarabu, unaweza kuoga popote tu, iwe chooni au nje. Hakika utaona maajabu ya dunia, mambo yatakuwa shwari kabisa. Muhimu, usiache mzizi hata mmoja ardhini.